Mpenzi mtazamaji wa Imba Toka Moyoni, ndio leo nataka niongelee kitu kimoja. Kama ushawahi kusikia ama unasikia watu wanaongea ati bana, mimi nimeimba flati. Flat? Okay, ukiambiwa flat ni kama sehemu iliyonyoka ambayo haina mabonde wala milima, iko plain ama imenyoka, ukiangalia umbali huku na huku kote sawa, ndio maana nasema flat. Sasa kwa nini flat katika kuimba? Katika kuimba tunasema flat ni kwa sababu haupandi wala kushuka, hausikiki ukipanda wala kushuka, haufikii vile vilele vya sauti yako wala mabonde ya sauti yako. Kwa mfano nikaimba hivi: daima na milele nitakuwa nawe maisha yangu yote, kama malo maisha ya milele nitakuwa nawe. You see, yani haujui jinsi ya kupanda, haujui jinsi ya kuweka sauti yako vizuri ika sound amazing, au sio, au ikasikika mujarabu au barabara, ili watu wote wafanyeje, wakuelewe na kujua kitu gani umeimba. Okay, kwa hivyo kuimba flat maana yake kutofikia vilele vya sauti yako na mabonde yake, au sio? Yeah, kwa mfano nikasema, hebu angalia tofauti ya hizi mbili. Daima na milele nitakuwa nawe maisha yangu yote. You see, hapo nikasema daima na milele nitakuwa nawe maisha yangu yote wewe. Unaona, yani sauti inakuwa haina ushirikiano. Kwa hiyo yani hujui pa kupanda wala kushuka. Ila ungeweza kusema daima na milele nitakuwa nawe maisha yangu yote kama malo. Yeah, ina maana kwamba lazima ujifunze sasa ili kurekebisha hiyo flat, ni lazima ujifunze kupanda na kushuka, ujifunze scales, au sio? Ujifunze jinsi ya hizi do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do. Lazima uvijue kwa makini, hivyo ndio utaweza kurekebisha masuala ya kuimba flat. Kwa hiyo lazima pia uitambue sauti yako ya kuimbia, au sio? Pia lazima mtu akusimamie ukifanya hivyo. Pia ulifunze sikio lako kusikiliza sauti zinapopanda na kushuka, au sio? Asante kwa kunisikiliza, endelea kusubscribe.
Master Kiki, Master Kiki, Master Kiki anakuletea Imba Toka Moyoni. Usisahau kusubscribe, gonga alama ya kengele.